Ni mpole, lakini ujuzi na maarifa zaidi ya simba, na pia anaroa sauti yake ikiendelea kutisha vijijini, mijini na maeneo duni ya eneo hilo. Akitaka kupita katika ukuta anapita, na kila malengo yake inazalisha matunda. Amefaulu na sasa ni afisa mtendaji katika Wizara ya Vijana, kaunti ya Kakamega.
Lawrence Mafuta Mukoyani, Chief Officer, Youth, Sports and Library Services.
Leo hii tunamzungumzia kijana huyu Lawrence Mukoyani ambaye ameteuliwa na kuwaacha maelfu ya wananchi na maswali kuhusiana na mahusiano yake na gavana wa Kakamega Fernandes Barasa.
I, Lawrence Mafuta Mukoyani, do swear I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of Chief Officer of the County Government of Kakamega.
Safari yake ya kutafuta umaarufu eneo bunge la Malava ilianza akiwa mwanafunzi katika shule ya Mtakatifu Francis Iswela kabla akamilishe elimu yake na kujiunga na chuo kikuu. Wakati huo kila mtu akitaka kujua huyu ni nani anayezua utata kielimu.
Mr. Lawrence Mafuta Mukoyani is a seasoned tourism and cultural development professional with a distinguished career in the county public service spanning over a decade of impactful leadership in hospitality, environmental management, and strategic event planning and youth engagement. He holds a Bachelor of Arts in Tourism Studies degree and a Master of Science in Hospitality and Tourism Management from Kenyatta University, and is currently pursuing a PhD in Tourism Management at Kenyatta University, as well as a Master of Science in Research Methods at Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology. His academic research has focused on cultural diversity and its impact on destination branding, earning recognition through publication and national registration by the National Commission of Science, Technology and Innovation.
Akitokea katika familia ya kawaida, Mukoyani alitilia mkazo masuala ya haki, akitaka kila mtu apate haki yake. Wakati huo akiwa kijana wa kawaida tu, asikuwe na kipato, ila angesimama kwa ukweli na kuwatetea wanaonyanyaswa, masuala yaliyopelekea wazee wa eneo hilo kuzamia jina lake la Mafuta, wakisema yeye ndiye atakuwa kielezo kwa vijana wa eneo hilo.
Manya zaidi khwashesaniakho ninaye.
Nilikuwa mgonjwa sana, lakini vile nilienda Chebosa walinihudumia vizuri mpaka saa hii nimepata nafuu kidogo.
Upole na uvumilivu wake ulifanya maelfu ya watu wenye tajriba ya hali ya juu wampende na kuwa na imani naye, swala lililopelekea kuajiriwa kwake katika kaunti ya Mombasa.
In county public service has seen him rise through the ranks in the county government of Mombasa from personal assistant to the county executive committee member, Department of Health Services, to chief tourism officer, assistant director in the Department of Environment and Solid Waste Management, and most recently, deputy director in the Department of Tourism, Culture and Trade. In each of these roles, he has championed sustainable tourism, public sector innovation, and interdepartmental collaboration. Mr. Mukoyani has played key roles in organizing landmark events such as Mombasa International Cultural Festival, Mishikaki Food Festival, the Mombasa Hotel Exhibition, and Driftwood Rugby Sevens. He is also a member of several professional bodies, including Ecotourism Kenya, the Tourism Professional Association, TPA, the International Council of Museums, ICOM, and the International Council of Monuments and Sites, ICOMOS. In July 2025, Mr. Mukoyani was nominated by His Excellency the Governor as Chief Officer in the County Government of Kakamega, and his nomination was subsequently approved by the County Assembly.
Hicho ndicho kilikuwa chanzo cha kubadilisha kata nzima ya Malava, Mukoyani akijulikana na sifa zake za gumzo mtaani aliposafiri kila siku ya wikendi kutangamana na jamaa na marafiki wa eneo hilo.
Barasa tosha. Khulishina?
Bado anatosha. Bado Barasa anatosha.
Kijana huyu aliyekuwa akitumia pesa zake kutangamana na wananchi alihakikisha amewasaidia waliofiwa na kuwakuza vijana, huku wale waliotaka suluhu wakati wa matatizo wakimkimbilia. Alifanya hivyo kutumia pesa yake aliyokuwa akipata, jina lake likitambaa kila mahali, kila mtu akitaka kujua kijana huyu ni wa nani. Kutokana na umaarufu huo, amekuwa akiwaelekeza wananchi wa eneo hilo kwa njia rahisi sana, kwa sababu wanamwamini kama kiongozi anayesema na kutenda kila ujao.
Anatuletea municipality. Hii municipality tumeomba kwa miaka mingapi?
Mingi.
Imekuja ama haijakuja? Imekuja na nani?
Kutokana na umaarufu huo, Mukoyani sasa ameteuliwa na gavana wa Kakamega Fernandes Barasa kufanya kazi katika kaunti hiyo na atahudumu chini ya gavana huyo.
Kwa niaba ya Malava na Kakamega kwa ujumla, nataka nimshukuru Governor Dr. FCPA Fernandes Barasa kwa kumteua kijana wetu Lawrence Mukoyani kama County Chief Officer.
Katika awamu ya pili tunalenga kilichopelekea kuteuliwa kwake Mukoyani, kwani watu wengi wamesema alikuwa amechelewa kuteuliwa kutokana na tajriba yake hali ya juu pamoja na bidii ya kufanya kazi anayoonyesha vijijini. Sami Shionga, kaunti ya Kakamega.
Kazi.